Nani huyo atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Ni nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Mbinguni kwa Baba yuko makao, wafanye kazi ni wachache. Nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Mbinguni kwa Baba kuna makao, wafanye kazi ni wachache. Ni nani huyo atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Mbinguni kwa Baba yuko makao, mbele ya Bwana wafanye kazi ni wachache. Ni nani huyo kweli atasimama mbele ya Bwana kufunza neno? Mbinguni kwa Baba kweli iko makao, wafanye kazi ni wachache. Yesu. Naenda kuongea juu kisasi kibaya cha ugaidi cha kumwaga damu. Basi kitabu cha Luka Mtakatifu mlango 11 kuanzia haya ya 48 hadi 51. Maandiko matakatifu nasema ya kwamba basi namshuhudia kusidia kazi ya baba zenu, kwa kuwa wao walimuua, nanyi mwajenga mazia yake. Kwa sababu maandiko nasema ya kwamba baba zetu waliua na sisi tunarithi maovu ya uuaji. Alafu maandiko matakatifu nasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao wataua baadhi yao, nao watafukuza. Kwa sababu Mungu atatuma manabii kwao na baadhi yao, yani kumaanisha kwamba si wote, wengine watafukuzwa. Lakini hiki kisasi itatekwa manabii wote iliyomwagika tangu kupikwa msingi wa ulimwengu. Maana kuna viongozi wengine, kwa mfano wa kanisa, walikuwa na hudumu, lakini damu yao ilimwagika kwa sababu ya ulimwengu. Wakiongea kwa sababu ya ulimwengu, wakiongea hao wanakuja kinyume. Kwa mfano, wengine wataka kusikia neno la Mungu, kama machafuko ya nchi ikiendelea, wanatafuta manabii wa Mungu, yani wale viongozi wa makanisa, ili wapikwe. Kwa sababu ndio maana maandiko matakatifu nasema iliyomwagika tangu kupikwa kwa msingi ya ulimwengu. Na msingi ya ulimwengu hata manabii wote walihusika kwa hiyo maovu, lakini si hao walifanya. Na tangu damu ya Abeli, mfano nyingine tangu ya Abeli hadi damu ya Zakaria aliyouawa katika madhabahu na hekalu. Nawaambieni kwamba itakuwa kisasi hiki, kwa kuwa walimuua, walimwaga damu ya watakatifu na manabii akawapa damu. Inamaanisha kwamba kuna wengine waliua manabii, mitume, kwa mfano, kwa ajili ya kazi yao, na hawakuhusika mambo ya ulimwengu, waliuawa kwa sababu ya maovu ya ulimwengu. Hawakuwa na hatia yoyote, waliuawa kwa ajili ya maneno ya ulimwengu. Ndio maana maandiko matakatifu nasema ya kwamba kisasi hiki kitatekwa damu ya watakatifu, kumaanisha kwamba hata kama huwa manabii, mwishowe kisasi yako itakuwa ya kuua damu. Ndio maana ukiangalia kwa mfano hata manabii wenyewe na mitume, kuna wengine ndio walitafuta title, kwa sababu maneno ya maovu ikionyesha kwa mfano yao, hawezi ambia wengine, wananyamaza, na ndani yao wanaenda kuua wengine.
Naweza angalia hapa sana.
Okay, sawa.
Ndo uongeleshe.
Wanaua wengine kwa sababu ni chuki. Ndio wote wako kwa huduma, lakini wako na chuki kwa wengine. Isipokuwa kama unabii isipokuambia ama moyo tunde tunde kuwa kwamba baadhi yao sisi ni viongozi, lakini kuna wengine wanateka wengine, huwezi jua. Ndio maana maandiko matakatifu nasema waliteka manabii, alafu damu yao ikawapa wanywe kwa sababu ya maovu ya wengine. Kwa mfano kama mwimbaji huyo wa Tanzania Angela Chibalonza, kuna wengine msafara ilitoka, alafu ikakuwa ilitumia tu kama mfano ya accident, lakini ndani yao kuna wenye walihusika, yaani ni wivu ya Wivu ya kipawa cha mtu. Kwa sababu sasa hawa nabii kwa mfano damu yao itafanya nini? Itatekwa. Yaani kumaanisha damu ikitekwa, hata kama ulikuwa na kipawa ya Mungu ama ya kuongoza binadamu, itaendelea kwa umaarufu tena. Kwa sababu kuna wakati wanapanga crusade inakuja Nakuru Stadium, wengine hawako na maarufu, ni uoga walikuwa, kwa sababu wanaona damu inawadai. Na hiyo ndio maana ya kwamba inasema damu ya manabii ya watakatifu itatekwa. Alafu ukisikia hayo madhabahuni ikisema ya kwamba Mungu Mwenyezi Mungu haki za hukumu zake ni za ukweli. Kwa sababu Mungu akihukumu anakuhukumu kulingana na vitendo yako. Kama anakuhukumu vitendo yako ikuwa mzuri, basi wewe utakuwa mzuri. Ni kama ulihusikana kwa mauaji, basi utaenda kwa hukumu. Sasa ndio maana kwamba maandiko matakatifu nasema ya kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu ni ukweli. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango 22 kuanzia 20 hadi 22. Inasema ya kwamba na damu ya Stefano ndiyo shahidi, ndiyo ilikuwa shahidi. Kwa sababu ilimwaka pale, huyu alikuwa mtume Paulo ndiye alikuwa shahidi, akatengeneza nguo zake, akatunza nguo zake vile damu ya Stefano ilikuwa imeuawa. Aliona macho yake. Kwa sababu kwa wengine unaweza ona maneno nikitendeka ukiona macho yako vile inatendeka, lakini hakuna kitu utafanya. Kitu yotafanya kama unajua mtu utunze mambo yake, kama vile Paulo alitunza nguo za nini? Za mitume za Stefano, ili ikuwe ushuhuda ambao tunamsoma saa hizi. Kwa hivyo hiyo damu ambayo ya Stefano ilimwagika, akatuma aende mbali kwa watu wa mataifa, ili atoke mahali penye kisanga ya damu ilimwagika, ili mambo yengine yaendelee. Akasindikiza mpaka ile akapasa sauti sawa, wakisema wamuondoe huyu katika nchi yao. Yaani Stefano wakati aliuawa, Paulo ndiye alikuwa shahidi, wakasema ya kwamba aondoe kwa nchi yao kwa sababu wamemmaliza kumuuawa, damu imemwagika. Sasa kitu yeiko aondoe kwa nchi yao ili wasahau mambo yake. Alafu kusema ya kwamba wakati walimtoa kwa nchi yao, lengo lingine ya kwamba hawamtaki kwa nchi yao, aondolewe, astahili aishi. Na hakufanya maovu kwa ajili maneno yao wenyewe kwa wenyewe kisingizio. Kwa sababu kuna watu wengine watakangi maneno ya Mungu ikizungumzwa, wanataka tu ya ulimwengu. Na sisi wote si wa ulimwengu, tuko tofauti tofauti. Kwa hivyo kila jambo ambalo linatendeka kwa uwa wanadamu ambao hawana hatia, damu huwa inalia. Na damu ya mtu ya kwa mtu ikilia, hata pia wewe huwezi fanikiwa kwa maisha yako. Huwezi fanikiwa kwa maisha yako, pia itakudai kwa sababu juu ya kumwaga damu. Alafu jambo lingine, ukiangalia kwa Mathayo Mtakatifu mlango 27 mstari ni 3 unasonga mbele aya ya 24 hadi 25. Hii inazungumza juu ya Yuda. Yuda mwenyewe aliona ya kwamba amesaliti Yesu Kristo, alafu mwenyewe akaona ya kwamba hakufanya vyema, ndiye akachukua hiyo pesa ambayo walimpea 30 ambayo alipokea kwa Wayahudi ili aende akamate Yesu Kristo amuuawe. Ilifika mahali mwenyewe akaamua. Unajua ukiwa damu ya mtu inafika mahali pia inakupika hofu, unakuwa na uoga, ni kama huruma. So naona sasa ni damu inafanya kazi, kwa sababu ulimwaga damu ambayo haikuwa na hatia. Kwa sababu wazee waliona hivyo, Yuda Iskarioti ameamua ya kwamba amerudisha pesa ambao walimlipa ndiye aende akamate Yesu Kristo amuawe, alafu alijuta mwenyewe kwa moyo yake. Kutoka pale ndiye akarudisha nini? Pesa. Na hao wazee waliona ya kwamba hiyo pesa zimemwaga damu, hawezi wenda kuweka kwa hazina ya kanisa. Hiyo ni maovu, kwa sababu maovu imetendwa kumwaga damu ya mtu ambaye hana hatia. Sasa wazee walifika mahali wakatoa hiyo pesa siende sikununue mahali penye Yesu Kristo atawekwa baada ya kumsulubisha. Kutoka pale hiyo maneno iliendelea, Alafu Pilato ndiye alikuwa mtu wa kukata kesi. Pilato alipoona ya kwamba hafai mtu wa hatia, ya kwamba yeye hana hatia mbele ya wengine, kwa sababu Pilato naye akaangalia kufikiria kwake mwenyewe, akaona yenyewe Yesu Kristo yeye alikuwa tu kufunza neno la Mungu, hakuingilia mambo ya ulimwengu. Yeye akaona ya kwamba hafai kusulubishwa ama kuhukumiwa. Alafu Wayahudi wenyewe wakapiga kelele ya kwamba haiwezekani aachiliwe, hata kama ni bondi angeshikiliwa, Wayahudi bado wangekataa, kwa sababu wanataka Yesu Kristo afanye nini? Awawe, kwa ajili anaongea maneno ya Mungu, kuhubiria watu ukweli ili waache utamaduni yao. Kwa hivyo Pilato alipoona hivyo kasia imesiti, akanawa mkono yake, akawaambia maneno, hii damu ya mtu mwenye haki nyinyi wenyewe mfanye nini? Muangalie hayo. Wenyewe wakajibu, ni kama walikula kiapo, wakasema hiyo damu wache ikuwe juu yao na watoto wao. Ndio wanaona watoto wengine wanasafanya vituko na pengine mzazi wake hakuwa amefanya ama babu. Ni vizazi ambao wazazi walikuwa zamani walikuwa wanafanya ye maneno maovu, hata baba yake hakujua ama babu yake hakujua. Sasa vinakuja kulipisha kupitia kwa watoto wetu. Sasa ni lazima tuangalie mambo mengine kitendeka, lazima tuende kwa upole pole. Kwa nini watoto anafanya hii makosa kama hiyo na babu yake hakufanya? Kwa maanisha ya kwamba wazazi wa zamani walifanya maovu, lakini wengine hawakujua kama walifanya maovu. Sasa imechibuka tena kupitia kwa watoto wetu ama kwa watoto wengine. Sasa Wayahudi wenyewe waliapa mbele ya Pilato wakasema, wacha damu ya uaji ikuwe juu yao pamoja na watoto yao. Kumaanisha hata pia ukiondoka watoto wao watarudi kwa miguu yao ya kuua wengine. Ndio naona wakati huu kama nchi yetu ya Kenya kwa mfano, wanaona mgomo ilikuwako, mambo ya kupingana ufalme, wengine wanakuja kutunda wengine visu, wengine wananyang'anya wengine, ukikataa kuwatolea kitu wanakutunda kisu wanakufa. Kwa sababu hii damu ni ya wazazi wao wa zamani, imechipukia kwa hii kisasi ambaye tuko nayo. Si kupenda kwao, ukiangalia misingi yao, wazazi wao wa zamani kabisa wali ya mtu ambaye hana hatia ni ngumu sana kuisha. Atakufa lakini itafuata vizazi. Kwa sababu wazazi wao wenyewe, wazazi wa zamani walikula kiapo ya kwamba hata wakifanya maovu, si wao peke yake ye maovu isimike kwa wakati wao, itaendelea mpaka kwa jamii kwa jamii. Kwa hivyo hii mambo ya kuoa watu ilianza na wazazi wa zamani, hii kuanza na wazazi wa saa hii, ilijengwa na wazazi wa zamani. Na wazazi wa zamani maovu ikitendeka hawezi waambia watoto wao, wataona tena wako mambo yao ni mzuri, lakini wajue ya kwamba ni wako kinyume. Basi ukiangalia kingine, Mathayo Mtakatifu mlango 27 mstari ya 35. Walipokwisha kumsulubisha walikawa mavazi yake. Walipomaliza Yesu Kristo kumsulubisha, walipiga kura wakakawa mavazi yake, nguo yake. Kumaanisha kwamba nabii alinena ya kwamba mavazi itakuja kukawa. Alimaanisha kwamba Yesu Kristo atasulubishwa, alafu mavazi yake watakawanya. Hivyo hivyo ndio maana neno la nabii ilikamilika. Sasa mambo yote ambayo Yesu Kristo alipitia, kuuawa kwa ajili ya injili, kwa ajili ya kufundisha maneno, ilikuwa imetabiriwa na manabii. Kwa sababu mwingine akasema kupitia kwa mawazo yake watakuja kusulubishwa na nguo zake sitakawa. Alafu baada ya kukawa tena wapige kura vile sitakawa. Hivyo hivyo maandiko matakatifu ninavyosema kupitia kwa nabii wa Mungu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki kwa damu ya mwili, naye hivyo hivyo watashiriki kwa damu hiyo hiyo ambayo wazazi wao walishiriki. Maandiko matakatifu yanasema kwamba kitabu cha Waebrania mlango 2 mstari wa 14. Basi watoto wameshiriki kwa damu ya mwili, na hivyo hivyo pia wazazi ndio walianza kushiriki kwa damu ambayo haikuwa na hatia, na hivyo ndio walishiriki kwa mauti. Hata angalau watoto hawakuwa karibu, lakini pia waliwashusha kwa mauti, kwa sababu mikono ambayo ilishika ilinena ya kwamba damu ilikuwa kwa hao pia na watoto wao, kumaanisha ya kwamba hata watoto walishiriki kwa mauti, hata angalau hawajazaliwa, lakini upako. Hiyo ni kisasi wamepanda mbegu ya damu yao. Hata watoto wakizaliwa pia.
Pia watakuja kuuawa kama vile wazazi wao walikuwa wanauawa watu kwa damu. Kwa hivyo hiyo damu waliua mtu ambaye ako na nguvu kwa damu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko matakatifu nasema ya kwamba waliua mtu ambayo ako na nguvu. Kwa nini kumaanisha hivyo? Ilikuwa ya kwamba hata angalau wanamuua atakuja kufufuka siku ya tatu, atakuwa uhai kutoka kwa makaburi. Ndio maana maandiko nasema ya kwamba ingawa wamemuua lakini ako na nguvu. Ako na nini? Na nguvu. Wamemuua Yesu Kristo lakini ako na nini? Na nguvu. Basi ingawa ako na nguvu, lakini Wayahudi walimfanyia tena fitina. Wayahudi walifanya fitina. Wakati huo tulikuwa na wanawake ambao wako na cheo, tulikuwa na wakuu wa mji ambao wako na cheo. Hawa viongozi walikuwa na cheo. Hawa wenye walihusika mambo, kikundi ilihusika mambo ya maovu ya kuua Yesu Kristo ama kumwaga damu. Si Yesu Kristo peke yake. Kisasi ambaye kinaua watu na kumwaga damu, hiyo ni kisasi cha ugaidi. Kisasi kibaya cha ugaidi cha kumwaga damu. Hii kisasi haijui nani mzuri, uwe mzuri uwe mbaya, kinakufyeka. Lazima kiweke kimwage damu ndio kijisikie kimefanya kazi yao ya maovu. Sasa Wayahudi walionya ya kwamba walipomaliza hiyo maneno wakafanya fitina kwa wanawake ambao walikuwa na cheo na wale wenye walikuwa na cheo kwa mji, wakisema wakifuatilia maneno kufuata maandiko matakatifu vile Yesu Kristo alikuwa anawaambia watawawa, watawawa. Watu hawa wakaharakisha Paulo na Barnaba, wakamuudhi kabisa, wakamharakisha ili watoke kwa mipaka yao, ili wafanye mambo yao kulingana na desturi yao, jinsi vile wao wenyewe wanataka, lakini wataki neno la Mungu linenwe kwa nchi yao, kwa sababu linaharibu mambo yao ya utamaduni. Ndio maana Paulo na Barnabas wakatoka kwa nchi yao. Kwa maana na ukiangalia upande mwingine, kwa maana hasira ya Mungu wanadamu hawatendi haki. Mungu naye anasema ya kwamba kwa kitabu ya Yakobo mlango 1:20 inasema naye Mungu naye hasira ya wanadamu haitendi haki. Mungu naye anaona ya kwamba hasira ya wanadamu hawatendi haki, hasa kama hawa ambao wana kisasi ambayo kina mwaga damu. Hiyo haitendi haki kwa binadamu, kazi yao ni kuua na kuharibu. Sasa Mungu naye anasema ya kwamba wale ambao hawana haki na binadamu, hao ni kisasi cha ugaidi cha kuua na kuharibu. Mungu naye anasema hivyo. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo mlango 16 mstari wa 6, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu, na pia nawe amewapa damu wanywe nao ambao hawastahili. Ya kwamba hata kama wamemwaga damu ya manabii wa Mungu ama mitume, nao maandiko nasema ya kwamba wamemupa hiyo damu ambayo mlimwaga naye munywe, kwa sababu hamustahili. Inamaanisha nini? Ya kwamba hata kama mlifanya hivyo, hata nyinyi kama mmeshiriki mmekunywa hiyo damu ya uuaji. Ndio maana inamaanisha hivyo, kwa sababu hiyo damu ya uuaji ikishafanyika inashirikisha watu ambao watakuja nyuma yao. Hata kitu kidogo tu anashika kisu, anataka kukumaliza. Unaona hiyo damu anashirikisha kwa hiyo damu. Ndio maana wenyewe hapa nyuma waliambia mbele ya Pilato na wale wengine, wacha damu yao ikuwe juu yao pamoja na watoto wao. Kumaanisha ya kwamba walishirikisha kwa damu hata kabla hawajazaliwa, wajua kwamba watakuja nyuma, lakini watairithi makao ya kukaidi ya kuua watu na kumwaga damu. Alafu kizazi kibaya cha kumwaga damu hakiogopi, hakina uoga. Ukiangalia kama kwa mfano ili mambo ya Al-Shabaab, unaona hawaogopi. Hata polisi jeshi ametrainiwa, lakini wakipatana face to face, unaona anaangusha polisi, anaanguka chini, pia wa polisi wanaangusha chini. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kibaya hakiogopi, hakiogopi wewe ni nani. Kikishaamua kimeamua. Hiyo ndio napea tu kwa mfano ya dunia mzima. Unaona kuna magaidi wako, hata polisi anawawa.
Na hajafanya makosa kwao. Yeye kazi yako ni kuchunga nini? Usalama. Lakini anawawa. Hiyo ndio kisasi kibaya cha kumwaga damu. Hiyo kisasi kibaya cha kumwaga damu hakina huruma. Uwe hujakikosea kinakufyeka. Kila kitu kinakufyeka. Kisasi kibaya. Na hii kisasi kibaya ukiangalia mambo yao kabla hawajainuka na mabaya yao, huwa na akili na mdomo yao na wanakunywa kiapo. Hata mtu akiua mtu anakula kiapo ili akimfikia haezi ogopa. Anaua mtu kama mnyama bila wawa. Haoni kama kuna hasara hapo. Yeye anaona ni amefanya vizuri. Lakini ndani ya maandiko matakatifu amemwaga damu ambayo haina hatia. Kisasi kibaya. Wanakula kiapo ndio wanaua watu. Wanakula kiapo ndio wanafanya maovu. Lazima wakule kiapo. Hata akija mbele yake, hata polisi akuja na bunduki, haogopi. Yeye ako mbingu nyingine. Kwa sababu mawazo ya iko kwa mdomo yake ni yeye kuuaje tu. Damu inamwagika kwa ajili ya kisasi kibaya. Kisasi kibaya ndio kiinuke yenyewe nakiri kwa mdomo yao, ili wachachiwe na maovu yao. Wakiamua sasa hawarudi nyuma, wanaendelea tu kumwaga damu ambayo haina hatia. Wanamwaga damu ambayo haina hatia hata kidogo, kwa sababu wanakula kiapo. Ukiangalia mambo mengine, mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli akasema ya kwamba, akakumbusha maovu. Wakati alikumbusha maovu, alikumbusha wazee wa zamani, akawaambia kwamba amepata neno ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akawaambia kwamba neno la Bwana linamjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya. Alikuwa anakumbusha sasa wazee wasikilize na wenyeji, wazee na wenyeji wasikilize hiyo maneno. Akamwambia hiyo maneno ambayo siku zao zilifanyika na baba zao. Anawakumbusha kwamba hiyo maneno ambayo ilifanyika siku zao ama siku za baba zao waliona. Ni kama wakati yao waliona, lazima waambie watoto wao na watoto wao kuja waambie watoto wao, ili wa kwamba ile maovu ambayo ilifanyika wajue ya kwamba wazazi walihusika. Kwa nini waambie watoto wao watoto wao? Kwa ajili wasije waingie kwa hiyo maovu. Na hiyo ufunuo ya unabii Yoeli ndiye anakumbusha hiyo maneno ambayo ilifanyika hiyo mababu zenu, ya mababu zenu mlioona ama mlikuwako, na kama hamkuwako ama kama mnajua kati yao, ni lazima mujulishe watoto wenu, watoto wao na wajulishe watoto wengine, yani kwa jamii kwa jamii, ili wasije washiriki kwa hiyo maovu. Alafu ndio akaambia hivyo, wakaendelea kisasi na kisasi. Sasa ukiangalia hapa, watoto waambie watoto wao, tena watoto waambie watoto wao. Unaona ni visasi kama hii hapa. Alafu kisasi kingine kiambie kingine. So unaona hii maneno, kwa sababu maovu ya wazazi wetu ambao walifanya wa zamani. Jambo lingine, kwa sababu ya hofu wa baba zao, kwa sababu ya maovu ya mababu ambao walifanya zamani na muji yao, hawatarithi tena ufalme wa mbingu, hawatarithi tena ufalme wa ulimwengu. Yaani inamaanisha kwamba kwa sababu ya mababu, kwa sababu mababu na wazee wa zamani wakainuka kwa inchi na kuijaza mji yao uso yao, hawatafanya tena. Hata wakiinuka hawatafanya tena, kwa sababu walimwaga damu. Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Tanzania mwaka wa 1986, unaona kiongozi wa nchi hiyo alikuwa Amini Dada. Alichukua watu kuwapombeleza, kuambia ataenda kuwapatia kazi, anaenda kumwaga kwa ziwa ya Lake Victoria. Ziwa la Lake Victoria maji yake usiku na mawingu ikakuwa damu. Kwa mawingu ikakuwa damu nyekundu kwa sababu ya maovu ya huyo Amini Dada. Ndio maana kitabu cha Isaya inasema ya kwamba hata kisasi cha falme kiinuka na kimehusisha mambo ya uwaji ya kumwaga damu, haitainuka tena. Mungu amekataa hiyo maneno, haitawahi inuka tena, itasimwa tu hivyo. Ndio maana tukakuwa na mtawala wa siku hizi anaendelea, kwa sababu yule wa zamani alikuwa anafanya kitendo cha kumwaga damu maovu, kitendo cha kutenda nini? Damu ya maovu, kwa sababu maovu yao ilikuwa imezidi. Ndio naona wakati ule nchi ya Tanzania miaka hiyo ambayo nimetaja hiyo mwaka wa 1986, ikiwa kama jioni jioni kama jua haijazama, Wanaona mawingu inakuja inabadilika inakuwa kama damu, kumaanisha kwamba huyo mfalme alitawala wa hiyo nchi ya miaka ya 86 kurudi nyuma, ilifika mwisho yake, ufalme wake alimaliza vibaya, alimwaga damu. Ndio maana Mungu anasema kwa kitabu cha Isaya mstari wa 10, mlango 14 mstari wa 21 anasema ya kwamba hata wakiinuka, mtu akiinuka ufalme wake ni kama amehusisha na uuaji ya kumwaga damu, hata iona tena hiyo ufalme, ataizima. Asante kwa hayo. Asante, asante kunisikiliza, na mufuate hiyo maandiko matakatifu kupitia kwa mafundisho ndio mupate ukweli wa maneno.